Shule ya Mahuhuni iliyoko eneo bunge la Lugari, kaunti ya Bungoma, walimpa mwalimu Selfa Nafuna salamu za kwaheri baada ya mwalimu huyo kuhudumu kipindi cha miaka 39 katika shule tofauti eneo la magharibi mwa Kenya. Selfa Nafuna aliajiriwa mwaka wa 1985 na tume ya kuajiri walimu nchini, na walimu, wazazi na wanafunzi wamesifia kazi yake na mabadiliko aliyofanya kwa shule tofauti.
Bidii inalipa. Ukifanya bidii utalipwa, na ukijua huyu Mungu pia utabarikiwa sana. So kwa sababu hii bidii yangu imefanya tumekuwa na madarasa. Sikusema hapo mbele tulikuwa na watoto hawakuwa wamejua kusoma na kuandika. Sasa hii they know how to read and write. So nahimiza tu wazazi waendelee kuungana na walimu. Hata ukikuwa na mradi waungane na mwalimu mkuu na walimu wengine kusaidia shule ndio ijengwe. Na walimu, kitu ambayo nawahimiza ni kufanya bidii ili kuendelea kuinua watoto wa watu ili wasome wakuwe kama hao na wengine wapita hapo. Wakipita hapo at least tunafurahi, tutakuwa tunakuza jamii. Na watoto nao nawahimiza ile bidii ambayo mko nayo saa hii, muendelee kuwa na hiyo bidii na mfanye bidii, musome, mpite mtihani na muende mfike mbali. Sitaki mtu akuwe hata primary school teacher or head teacher, akuwe hata lecturer, akuwe pilot, engineer. Ukisoma vizuri utaishi maisha mazuri, na usiposoma vizuri unaishi maisha mabaya. So ningependa kuona mnaishi maisha mazuri kushinda hata yangu. Mimi nilisoma nikaenda college, nikaanza kufanya kazi, nimeelimisha watoto wangu.
Mimi kwa majina naitwa Simon Wekesa Kuyebi. Kwa shule hii nimekuwa kama acting deputy principal, but sasa saizi I'm now the acting head teacher now that our head teacher, Madam Selfa, has retired. She's going home. She has handed over the school to me. Now I'm in charge of the school. What I can say about Madam, she has done a lot, just as you've heard. Her journey in teaching was not so smooth, just as you have heard, but she never gave up. She worked tirelessly. She even used her own resources to ensure that the school runs. And actually, she's the person we are looking at as our mentor. Whatever we have learned from her, we are going to emulate her so that one time we can also be successful just the way she is.